Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Tukiwa katika mwendelezo wa darsa zetu za fiqhi kuhusiana na saum, katika darsa zilizopita tulijaribu kuangalia kwa haraka haraka vigawanyo vya saum ambavyo tulivitaja ni vinne, na tukaangalia vigawanyo vya saumul wajib ambavyo ni 8 na saumul haram ambazo ni 11. Leo tukiingia moja kwa moja katika darsa ya saumul wajib ya kwanza ambaye ni saumu shahri Ramadhan. Katika saumu shahri Ramadhan, jambo la kwanza baada ya kuandama mwezi ni mtu kutia nia ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Na nia inaweza ikawa yule mtu anaitia kila siku au akatia nia ya mwanzo wa mwezi mpaka mwisho. Ni sio lazima nia ile aitamke kwa maneno, kwamba inatosheleza tu yeye kufahamu ni kitu gani anafanya. Akatia nia ya kwamba kesho nitafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nia hiyo ninaanza pale tu linapozama jua ya siku ya 29 ya mwezi wa Shaabani au siku ya 30 ya mwezi wa Shaabani. Likizama tu jua, mtu yule anatakiwa atie nia, na mwisho wa kutia nia ni pale inapochomoza alfajiri ya kisheria, alfajru sadiq, alfajiri ya ukweli, ambapo ni adhana ya salati subhi, nyuma kidogo. Sasa maulama wakasema kwa sababu hauwezi kujua sasa hivi alfajr sadiq inafikia wakati gani bidhabt, kwa hiyo inatakiwa nyuma kidogo kabla ya salati subhi kidogo, katika alihtiyatu alwajib, kwamba uweke nia ile, kwa maana hauwezi kuunganisha nia na kuchomoza alfajiri, yani ile alfajiri inapochomoza na nia hapo hapo, la, inatakiwa kabla yake kidogo, ala alahwat wujuban. Kwa hiyo nia ni kitu muhimu sana, cha kwanza kabisa baada ya kuandama mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na nia ile sio lazima mtu atamke au atamkishwe kama watu walivyokuwa wakifanya zamani. Wengine asipotamkishwa na shekhe basi kesho hafungi. La, nia ni wewe kufahamu ni mimi kesho nitafunga, au ukaweka nia kwamba siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani nitafunga siku zote 30 au siku 29 zitakazokuwa ni za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ina haja. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuandama tu kwa mwezi na aya za Qur'an zinaelezea kwamba faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Hiyo ni dalili ya kwamba inajuzu kuweka nia ya mwezi mzima. Falyasumhu, yani aufunge ule mwezi. Atakayekuwa faman shahida, yani atakayekuwa sio msafiri. Aya hii inapokusudia atakayekuwa sio msafiri au ana udhuru wowote na yuko sehemu yake husika na mwezi ukaandama katika sehemu ile, basi aufunge ule mwezi. Ni aya ya Qur'an ambayo iko katika Suratul Baqara. Kwa hiyo na ufunge ule mwezi. Kwa hiyo inatosha tu kutia nia ya kwamba nitafunga mwezi mzima. Ndio ikatolewa dalili katika mufassirun kuhusiana na aya hiyo. Kwa hiyo aya inaendelea, yule ambaye atakuwa ni mgonjwa au safari kwa ushahidi, basi atarudia siku nyingine ambazo atazilipa siku nyingine. Aya inaendelea, man kana maridhan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra, Na ambaye atakuwa yuko ni mgonjwa au yuko katika safari, basi atalipa katika masiku mengine. Kwa hiyo nia ni kitu muhimu sana. Sasa nia hiyo inatakiwa iwe pamoja na ikhlas. As-Sayyid al-Marji Ash-Shirazi anasema ya kwamba, na As-Sayyid al-Marji As-Sistani a'la Allahu maqamahuma, ya kwamba ikiwa haujaleta ikhlasi katika mambo laisa lillah, ukafanya sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi saumu yako itakuwa ni batili. Kwa hiyo nia utaketia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inatakiwa iwe nia thabiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukiifanya kinyume na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi saumu yako itakuwa ni batili, kwa sababu mambo yote ya ibada yanabatilika yakiwa na riaa. Ukileta riaa katika mambo ya ibada, ibada yako ni batili, iwe ni saum, swala, haji, zaka na vinginevyo vyote mambo ya ibada. Kuna wajib katika Uislamu, kuna inaitwa wajib at-ta'abbudi na alwajibu tawassuli. Alwajibu at-ta'abbudi ni mambo yote ambayo yanatakiwa yawe na ikhlasi na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, useme qurbatan ila Allah, yani kwa ajili ya kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sio kingine. Lakini alwajibu tawassuli kama vile labda kufua nguo, kutoharisha nguo wakati unataka kwenda kuswali, ni lazima, hauna nguo nyingine, una nguo moja imenajisika, ni lazima utoharishe nguo yako kwa ajili ya kwenda kuswali au kufanya ibada nyingine. Lakini kutoharisha ile nguo hata kama ikiwa haina qurbatan ila Allah, nguo yako imetoharika, ile inaitwa alwajibu tawassuli. Lakini alwajibu taabudi ambaye ni masala ya ibada hayakubaliki pasipokuwa na al-ikhlas, alqurbu ilahi, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masala mengine ni ya kwamba je, nia hiyo inatakiwa kuanzia ule wakati unafunga mpaka mwisho iwe ni yenye kuendelea, isikatike. Tunakusudia nini? Yaani usinuie kitu kingine kuachana na swaumu. Ile nia inatakiwa al-istimrar, iendelee kuanzia mwanzo wa saumu mpaka mwisho wa saumu. Ikikatika inaweza kuwa katika sura mbili. Inaweza kukatika kwa mtu kunuia kwamba mimi navunja saumu, pale akinuia katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani amefunga, akinuia kuvunja saumu yake hata kama hajaivunja, As-Sayyid Sadiq wa Sayyid Sistani wote wanasema ala al-ahwat wujuban, saumu yake ni batili na inatakiwa ilipe siku nyingine. Kwa hiyo saumu yake inakuwa imevunjika, ni batil, akikusudia kuivunja saumu, kwa sababu nia itakuwa imeshaondoka. Kwa hiyo akikusudia kuivunja hata kama hajala kitu, ile alqasdu hadmi saum, kukusudia kuvunja saumu inabatilisha saumu ala al-ahwat wujuban. Vile vile sio kukusudia kuvunja, ataraddud, kutatazika. Je, nivunje au nisivunje? Nile nisile? Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani umeleta nia asubuhi uko ndani ya saumu, lakini imefika mchana sasa, nivunje saumu au nisivunje? Saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inatakiwa iwe nia yake ni yenye kuendelea. Hapo vile vile wanasema saumu yako itakuwa ni batili hata kama haujala, lakini ala al-ahwat wujuban, katika sura zote mbili, kukusudia kuvunja saumu au kutatazika nivunje au nisivunje, basi inatakiwa usile kitu na uendelee kufunga, kujizuilia vile ambavyo vinafuturisha mpaka mwisho, lakini siku nyingine ulipe ile siku. Kwa haya masala machache, nasalullah al-auna wat-tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.